Unaambiwa sehemu fulani kuna kiwanja fulani kunanyesha mvua, lakini sasa kuna upeo mzuri wa kuona, unaenda unatua tu, haina shida. Kwa sababu sisi tunajaribu kuzuia kuipeleka ndege kwenye hali ya hewa mbaya. Unatakiwa usiruke, sawa?
Hebu
Yaani kwa kizungu wanasema avoid bad weather.
okay.
In English you have to avoid bad weather always, kwa sababu huwezi kujua kwenye ile weather, kwenye ile hali ya hewa upepo unajisukuma kiasi gani. Upepo mbaya, upepo unaokwenda kwa kasi sana unaweza ukaisumbua ndege, unaweza ukasababisha wewe ukashindwa kutua ndege, au ukatua ndege ikashindwa kusimama kwenye njia ya kutua, kwenye runway, ikapitiliza. Mimi naitwa Edwin Magoti Mujuma, ni mwenyeji wa Musoma, kwa kabila ni Mkerewe. Zilipotoka nafasi za kwenda kujifunza kurusha ndege mwaka 79, nilipata bahati ya kuchukuliwa, nikapelekwa nchi moja inaitwa Finland. Nikaenda kujifunza kwenye chuo cha shirika la ndege la Finland kinachoitwa Ilma Yliopisto na wenzangu 15. Nilipomaliza mafunzo yangu kule Finland, niliondoka na wanaita type rating ya ndege ambayo ilikuwa inatumika Air Tanzania Twin Otter. Niliporudi nikawa naita msaidizi wa rubani kwenye ndege ya Twin Otter kwa miaka, nikarusha Fokker F27 kwa miaka, baadaye nikapelekwa kurusha Boeing 737-200 kwa miaka, nikapanda nikawa captain, nikarusha ile ndege kwa miaka. Mwaka 2002 mwezi Juni nilipata bahati ya mkaburu mmoja alinunua ndege moja ya Air Tanzania, mimi ndo nilipeleka Afrika Kusini, Johannesburg. Bahati nzuri yule kaburu alinichukua nikaenda kufanya kazi Afrika Kusini. Nilipofika kule nilikaa kwa muda, nikawa nafanya safari za kutoka Johannesburg kwenda Ndola na kurudi kila Jumamosi peke yake. Baadaye ndege yake ilikodiwa kwenye shirika la ndege la Cameroon, nikaenda kuishi Douala. Nikawa nafanya kazi Douala, nikiruka kwenda Nsimaleni, Yaounde, N'Djamena na Libreville. Baadaye nikaja nikapata kampuni nyingine, walinipa mshahara mkubwa zaidi, nikahama, wakanipeleka kuishi Congo Brazzaville, mji unaitwa Pointe-Noire. Nikaoperate pale kwa muda, lakini baadaye nikaamua kurudi nyumbani kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo niliporudi hapa Precision wakanichukua, nikawa nafanya kazi Precision. Ni kazi tu kama kazi zingine, unafuata taratibu zake, isipokuwa zinakuhitaji uwe mtu wa kusoma soma na kujaribu kuelewa kila kitu. Unajaribu kujifunza kujua ndege. Sasa ndege ina changamoto moja, ni kwamba ndege sio rubani mmoja anairusha, wanarusha marubani wawili, na ndege ina usukani mbili. Hata zile pedo za breki ziko nne, upande mmoja wa mbili na upande wa pili mbili, zote zinakwenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inabidi uwe na Ile tabia ya kujua kushirikiana na kila mtu, kuanzia engineer wa ndege wote, anayetayarisha uzito wa ndege utakuwa kiasi gani, anaitwa load controller, mnashirikiana kila kitu na habari zote za hali ya hewa mnashirikiana na operations officers, na briefing mnafanya mkiwa na wahudumu wa ndege. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa. Naona kila mtu ambaye anafanya kazi karibu na ndege lazima muwe na ushirikiano. Changamoto nilizopata ni kuzimikiwa injini moja hewani ukiwa na abiria. Sasa kuna hali fulani ilitokea, ukikaa ukifikiria taratibu zake unazotakiwa kufanya, unakuta kwamba labda kunaweza kuwa na woga fulani au kitu fulani. Mimi nimeshawahi kurusha ndege ikazimika injini moja.
Na hiyo
Wahudumu wa ndege hawakujua, abiria hawakujua, mpaka ndege nimeisimamisha na kupaki,
ilikuwa ni safari ya wapi na
na air traffic hakujua, air traffic control hakujua. Ile ilikuwa kutoka Nairobi alafu kunakuwa na zile mwisho wake minimums, sawa? Kwa sababu kitu kikubwa unatakiwa unaona, unakuja kutua ndege unaona kwa macho, sawa? Na mazingira yote inategemea na unaenda kiwanja aina gani. Kuna viwanja vingine, ukichukua viwanja kama Seronera. Seronera ile ni sehemu wanapita fisi, wanapita nini, hakuna kitu naita landing systems, ni wewe tu kwa kutumia macho yako. Na wakati unapoenda kutua pale hakuna hata air traffic controller. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe ni kuamua mwenyewe kuangalia hali ya hewa inairuhusu. Jua tu, hata kama ni kwamba unaambiwa sehemu fulani kuna kiwanja fulani kunanyesha mvua, lakini sasa kuna upeo mzuri wa kuona, unaenda unatua tu, haina shida. Kwa sababu sisi tunajaribu kuzuia kuipeleka ndege kwenye hali ya hewa mbaya. Unatakiwa usiruke, sawa?
Hebu
hali
Yaani kwa kizungu wanasema avoid bad weather.
okay.
In English, you have to avoid bad weather always, kwa sababu huwezi kujua kwenye ile weather, kwenye ile hali ya hewa upepo unajisukuma kiasi gani. Upepo mbaya, upepo unaokwenda kwa kasi sana unaweza ukaisumbua ndege, unaweza ukasababisha wewe ukashindwa kutua ndege. Huwezi kulazimisha, huwezi kulazimisha. Kuna tabia ya kusema unajaribu. Unaweza kujaribu, lakini sasa ukienda sehemu hiyo, hata ukijaribu inakuwa kama ni kazi bure, kwa sababu huwezi kuteremka chini ya futi kadhaa kwa sababu ya milima au kuna antena, vitu kama hivyo. Isipokuwa ukienda kutua viwanja kama Mwanza, Dar es Salaam, Zanzibar, Kilimanjaro, hakuna shida kwa sababu kuna navigation aids pale, kuna instruments, haina shida.
sawa.
Lakini ukiwa unaenda kutua viwanja kama Newala, Nachingwea, Masasi, huko kuna shida.
Okay. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kama kujaribu, maamuzi ya kujaribu ambayo yana uhakika.
Kujaribu, lakini kujaribu we ukiwa unafanya safari yako kutoka labda kwa mfano unatoka hapo unakwenda Zanzibar, lazima uwe na mafuta ya kutosha. Wewe kwa mfano unaruka katikati ya mahali ambapo hakuna bahari, utaanza kutafuta bahari na mafuta yakikuishia je? Kitu kinachotokea ni kwamba wewe unajua unasafiri kutoka hapa. Kwa mfano nikikupa mfano mzuri, Air Tanzania sisi miaka ya 89 ndo nilianza kwenda Dubai. Miaka hiyo hakuna kitu kinaitwa Emirates, kulikuwa kuna kitu inaitwa Gulf Air.
Na kulikuwa kuna runway moja tu Dubai. Sasa Air Tanzania ndege zake zilikuwa hazina kompyuta, hazina GPS, lakini tulikuwa tunakwenda na kurudi. Umenipata? Eh? Tulikuwa tunatumia basic flying, zile basic flying. Sio kama siku hizi vijana wanaendesha, wanarusha ndege ambayo ina auto landing. Ndege inatua yenyewe, ndege ina navigate yenyewe, ndege inakupa information zote kwenye kompyuta. Sisi tumerusha ndege haina vitu hivyo. Kwa kifupi nikikwambia kwamba hali ya hewa inasaidia, lakini wanaohangaika sana, marubani wanaohangaika sana ni sehemu ambazo zina hali ya hewa mbaya, kama huko tukojifunza Ulaya, kuna ukungu, kuna slippery runways, kuna ile slush, kuna barafu kwenye runway, kuna hali ya hewa mbaya na mvua zinanyesha. Unaweza kukuta mvua inanyesha siku nzima. Huku Afrika Mashariki hali ya hewa mbaya ni kidogo sana, na kama kuna hali ya hewa mbaya, ukienda sehemu nyingine ukasubiri, baada ya muda ukienda hakuna kitu, mvua imeisha, upeo wa kuona upo. Umenielewa? Hapa kwetu angalia blue sky, alafu saa nyingine unakuta ukweli ni kwamba, kwa mfano mimi nikienda kuruka, hata ile karatasi ya forecast ya weather siangalii, sababu najua hali ya hewa ni nzuri tu. Umenipata? Kunakuwa tu na changamoto kwenda kwenye hivi viwanja ambavyo havina vile vifaa vya kukuongoza mpaka chini ya chini, hakuna zile tunaita kwa kizungu bush flying. Unaruka tu, lazima uone. Sasa unaenda kutua, kwa mfano mimi siku moja nilikuwa naenda kutua Seronera, na karibia pale kutua, fisi wawili wanakatiza. Kwa hiyo fisi wawili wakikatiza, wewe huwezi kuendelea kutua, kwa sababu fisi akikatiza hivi atarudi kukatiza tena. Kwa hiyo unachofanya ni kuondoka, hutui, unarudi tena mara ya pili. Sasa urushaji wa ndege ni salama sana ukifuata taratibu zote, kila kitu. Na karibu miaka yote nimeruka sijapata tatizo kubwa. Matatizo ambayo wanaambiwa utayapata, wameshakwambia jinsi ya kufanya. Sasa ukienda kinyume kinyume na taratibu zake, ndo utaishia kupata matatizo.
Mabadiliko.
Mabadiliko ya hali ya hewa utajua tu, alafu utaamua ufanye nini. Unaweza kukuta hali ya hewa imesababishwa na mvua nyingi, hali ya hewa imesababishwa na upepo, hali ya hewa imesababishwa na upeo wa kuona mdogo. Kwa hiyo utaamua cha kufanya, kwa sababu kama unakwenda kutua kwenye uwanja ambao upeo wa kuona ni mdogo, kwa nini uende ukatue pale? Hapana. Vile vile kama mvua ni nyingi, kwa mfano unaweza kuwa umetua miaka hiyo viwanja kama Kigoma, Tabora vilikuwa viwanja vya tope, unpaved runway. Mvua ghafla mmetua mvua ghafla imenyesha, lakini ndio muda wako wa kuondoka. Utaondoka? Utasubiri mvua ikiisha, uangalie hali ya uwanja. Unaweza kukuta kule unakokwenda kuna changamoto fulani fulani, unaweza ukasema siwezi kwenda mpaka wafanye kitu kina kitu na kina. Au kwa mfano kitu kidogo, wewe katika kutayarisha safari yako unaunganisha vitu. Kwa Kiingereza unaweza kusema sehemu ambayo kuna turbulence. Unaweza kukuta hakuna mawingu, lakini kuna mtikisiko wa hali ya hewa, kuna kama kimbunga. Hiyo ni hali ya hewa mbaya hiyo, lakini hakuna mawingu. Unaweza kusema ni hali ya hewa nzuri, lakini kuna kimbunga. Sasa ukichukua sehemu kama Khartoum, Khartoum. Niliwahi kwenda kutua Khartoum mwaka fulani. Kulikuwa na hali ya hewa nzuri, lakini tatizo lilikuwa nini? Vumbi. Vumbi limesababisha upeo wa kuona hakuna, alafu na upepo mkali. Kwa hiyo hatukuweza kutua Khartoum kwa sababu hiyo. Umeelewa kidogo?